Uweze kujua kuna baadhi ya dalili ambazo ukiziona tu kwenye mahusiano yako, jua kabisa hapa mahusiano yako yanaenda ukingoni. Tambua kwamba mahusiano yako yanaenda kuvunjika. Kwa hiyo kuna dalili hatarishi ambazo zitakuonesha wewe kabla ya mahusiano yako kuvunjika. Jambo la kwanza ambalo utakuwa unaliona ni kwenye suala la mawasiliano. Unashangaa mlikuwa mnawasiliana vizuri mwanzoni, mlikuwa mnapigana simu, mlikuwa mnaongea sana, story nyingi, lakini unashangaa baada ya muda kufika mawasiliano yanapungua. Ukimpigia simu hajibu, hapokei. Ukimtumia SMS anajibu kifupi kifupi, anasema okay, okay, okay. Kwa hiyo sasa hapa tambua kabisa mawasiliano yako na mahusiano yako yanaenda kuvunjika. Lakini pia unashangaa hata jinsi ambavyo ukiendelea kumtafuta anavyokuwa mkali. Kwa hiyo anakuwa anatumia maneno makali. Ukimpigia anatumia maneno makali, au anavyokuwa anajibu inakuwa ni tofauti kabisa na zamani. Labda pengine zamani alikuwa akikupigia mnakuwa mnaongea sana, au akikupigia mnakuwa mnaongea maneno mengi sana, mnaambizana mambo mengi sana. Ila sasa unashangaa mambo yamebadilika, mambo yamegeuka, yamebadilika. Sasa hapo jua kwamba kuna shida, kuna changamoto. Natambua kwamba labda kuna mtu ambaye anamkeep busy, kuna mtu ambaye anakuwa anawasiliana naye. Kwa hiyo wewe ni vizuri uweze kutambua, jua kabisa kabla, ili ikusaidie kuweza kutafuta mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kudumisha hayo mahusiano yako. Na lakini tambua kwamba kuna shida gani ambayo ilitokea. Je, wewe ni kikwazo au yeye ni kikwazo? Kama wewe ni kikwazo, jaribu kuchunguza makosa ambayo unakuwa unamfanyia mwenzako ili muweze kurekebishana. Unaweza ukarudi kwake ukaomba msamaha, au unaweza ukarudi kwake na kumueleza kwa jinsi ambavyo wewe unavyojihisi na unavyojiona. Lakini tambua kwamba upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia yote. Upendo ulianza kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa hiyo sasa anza kwanza na huyu Mungu, mkaribishe Mungu, tengeneza mahusiano yako kwanza vizuri na Mungu. Basi baada ya hapo sasa Mungu atakuwa pamoja na wewe katika mahusiano yako. Kuna namna nyingi ambazo adui anaweza akatengeneza vikwazo kwako. Unashangaa huyo mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye, mpenzi wako, unaamini kwamba kuna siku mtafunga ndoa, unashangaa mambo yanabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemsahau huyu Mungu. Kwa hiyo wewe muda wote unamwacha Mungu, unakuwa unamtafuta huyo mpenzi wako. Kumbuka huyu ni binadamu, anahitaji kuombewa, anahitaji maombi, anahitaji kutunzwa, kulindwa. Kwa namna gani? Kwa namna ya neno la Mungu, kwa namna ya maombi, kwa namna ya kumuomba Mungu sana. Lakini pia kila siku ambayo inaitwa leo, mkabidhi huyo mtu kwenye maombi, kwa sababu adui na yeye yupo vitani, na yeye anatafuta, anakuinda wewe, kwa sababu huwezi jua hata kwenye ukoo wako kuna vitu ambavyo vilifanyika, labda pengine huvijui. Unashangaa mambo yanabadilika. Umetuma SMS saizi, anakuja kujibu saa 12. Unampigia hata mara 3 4 hajibu, hapokei. Na mwisho wa siku anakuja kukutafuta baada ya siku 3 4, anakwambia nilikuwa busy. Kwa kila siku yeye ni busy. Hapo tambua kwamba kuna kitu hakipo vizuri. Tambua kwamba mahusiano yako yanaenda kupotea. Unashangaa huyo ambaye ulikuwa unawasiliana naye, mpenzi wako, unashangaa sasa anakuwa msiri. Kuna baadhi ya mambo hakuambii. Mwanzoni alikuwa anakuambia kila kitu. Hata kama yupo jikoni anapika au anachana nywele au anafua, anakuwa anakuambia kila kitu, anakuwa anakueleza. Ila sasa unashangaa ukimuuliza uko wapi, anasema nipo nipo tu, bado nipo nipo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anakuficha, hata kuambia ukweli. Kwa hiyo sasa hapa utajua kabisa kuna namna ambayo ni hatarishi kwenye mahusiano yako. Lakini pia unashangaa hata jinsi ambavyo ukimtafuta au ukiwa unawasiliana naye anakuwa mkali, anakutumia maneno makali. Kwa hiyo sasa anakutumia hivi ili kukufanya uweze kuumia. Jambo lingine ambalo linachochea upendo ni watu kuwa wawazi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anakuficha, hata kuambia ukweli. Kwa hiyo sasa hapa utajua kabisa kuna namna ambayo ni hatarishi kwenye mahusiano yako.
Jambo lingine ambalo linachochea mahusiano yenu, mapenzi yenu ni uwazi. Sasa ukiona kwamba huyo mpenzi wako anakuwa anakuficha baadhi ya mambo, tambua kwamba kuna shida. Upendo ni uwazi. Upendo ni uwazi. Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya mambo ambayo anakuficha, jua kwamba kuna shida, kuna tatizo. Lakini pia atakuwa anakuficha hata ukiwa kwenye ndoa, atakuwa anakuficha baadhi ya mambo. Anakuwa anakuficha hata kwenye matumizi ya pesa. Kwa hiyo sasa matumizi ya pesa wewe huwezi ukajua pesa zake anatumiaje. Kwa hiyo sasa hapa ni vizuri uweze kutambua kwamba kuna kitu. Lakini pia kuna wakati ambao utakuwa unashangaa haguswi, yani haguswi na hisia zako. Ukimtafuta ukiwa unaendelea kuwasiliana naye, haoni umuhimu wako, hakujibu. Ukimpigia hapokei, anakuambia nipo bize. Tambua kwamba hata kama hakuambii mimi sikupendi, hata kama hakuambii mimi sikuhitaji, lakini tambua kabisa hapa kuna shida. Lakini pia jambo lingine ni hasira, hasira ya mara kwa mara. Unakuwa unaongea naye, unawasiliana naye, anakuwa na hasira, anakujibu kwa hasira, anakuwa anatumia maneno makali, anakuwa anakusema. Lakini pia utajua kabisa huyu mtu hayupo karibu na wewe. Utajua kabisa huyu kwa sasa ana mwingine, anakuchukia. Kwa hiyo sasa tambua kabisa hapa kuna shida. Lakini pia jambo lingine ni kwamba anaweza akatumia sauti kali, sauti ya ukali, lakini pia na hasira. Tambua njia ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kurudisha tena upendo. Kwanza kabisa tambua kwamba kuna shida gani. Labda pengine wewe ndo unakosa au yeye mwenzako anakosa. Kwa hiyo tambua kuna kosa gani katikati yenu. Wewe unakosa au mwenzako ndiye anakosa. Lakini ukishajua kuna kosa gani, basi ni vizuri uweze kujirekebisha. Rekebisha kosa alafu unaanza upya. Anza upya bila kumwambia yeye. Anza upya. Mawasiliano yako yaanze upya. Rekebisha baadhi ya tabia ambazo unaona kabisa hizi sio nzuri. Lakini pia unaweza ukarudi kwake ukamwomba msamaha kwa baadhi ya mambo ambayo umeyafanya labda bila kujua na yakamkwaza. Kwa hiyo sasa wewe ni binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo sasa unaweza ukarudi kwake ukaomba msamaha na mwisho wa siku akakusamehe. Kama unaona kuna shida kwenye mahusiano yako, mkabidhi Mungu. Huyu Mungu pekee ndiye atakusaidia. Mungu pekee ndiye atakusaidia. Watu wawili watatembea kwa pamoja, wataenda kwa pamoja ikiwa wamepatana. Sasa kama haiwezekani, kama unaona kabisa kuna mambo ambayo yanakuwa ni kikwazo, tambua kwamba huo sio mpango wa Mungu. Usiseme kwamba labda pengine unang'ang'ana, unalazimisha mahusiano. Haijalishi watakwambia kwamba wakati wako sasa, umeona sisi tumesoma na wewe, tumeshaoa, tumeolewa, tuna watoto, lakini wewe bado. Tulia, tulia wakati wa Bwana. Tulia, tulia. Bwana aje akubariki kwa viwango vya juu. Na wakati huo sasa Mungu akikubariki, anakuja anakubariki kwa viwango vya juu, anakuletea kicheko. Pamoja na kwamba umechelewa, ndio, umechelewa, ndio, lakini Mungu anasema subiri, subiri wakati wake, subiri wakati wa Bwana. Akikubariki anakubariki kweli kweli.